Kama tuliingia mchezoni vizuri, jinsi tulikuwa tunapangilia, kabumbu inatembea vizuri, tukapata opportunities karibuni tatu, nne, tano za kufunga magoli, lakini hatukuzimalizia, tukafunga goli moja. Lakini hata kwa kipindi cha kwanza nilikuwa sipendi gisi tulikuwa hatuziwi vizuri, walikuwa wanafika kwenye final third ya kwetu kiurahisi, crosses zinakuja kiurahisi. Kipindi cha pili kimenionyesha vile venye nilikuwa niko na waza. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi, lakini tunashukuru tulipata pointi 3. Tunajua kama pointi zetu haziko rahisi hata kidogo. Yangine tutafanyizia kazi, tuna wakati. Na kitu cha mwisho, leo ilikuwa ni siku ya 8. Siku ya 8 tucheza mechi 3 na wachezaji naweza sema kama wale wale. Sasa kuna saa moya moya naweza ku understand fatigue ya kwao, lakini kitu kikubwa tuko kileleni, tumepata pointi 3, yangine tutafanyizia kazi.
Mwalimu, unadhani mabadiliko uliyofanya kumtoa Feisal Salum Toto kumwingiza Zawadi Mauya, lakini hata kufanya mabadiliko katika backline, tumeona baada ya mabadiliko timu ya JKT Tanzania ikaanza kucheza, Yanga ikarudi nyuma kidogo, ikawa inashambulia kwa kustukiza stukiza. Unahisi mabadiliko yale yaliathiri kikosi chako kwa moja au nyingine?
Hapana, naweza sema kama ni pako neno yenye nilisema, mbele Fei Toto atoke, alikuwa ashafanya kosa sita. Kosa sita. Sasa kwa hizo kosa sita angekuwa ashapata hata yellow card. Pako kitu cha nimesema, timu kubwa inapaswa kuwa na deep bench. Kama una deep bench inakuwa vigumu sana.
Unazungumziaje kiwango cha Abdallah Shaibu Ninja?
Alicheza gisa ameweza. Siwezi mimi sikuagi na laumu mchezaji. Naona kama sisi kitimu tunge manage more vizuri game afu tusipate ile mashakashaka ya wachezaji.
Kelele zimekuwa nyingi sana kuhusu magoli, hamuulizi sasa mnyoshe mkono
Acha nimjibu lakini kwa hiyo. Acha nimjibu kwa hiyo. Na kelele zimekuwa nyingi. Mtu anakaa kileleni, anakuwa na kelele afu mwenye iko fasi ya aina atafanya nini? Tuna pointi 3 leo. Unadhani JKT Tanzania ni timu ya kufunga ovyo ovyo? Hakuna timu yenye inafunga ovyo ovyo hapo. Tokea siku Gwambina tuligawa na Gwambina. Hakuna timu ishakafunga Gwambina mpaka leo. Tokea ile siku. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Umeona energy wachezaji wamepoteza mechi ya Azam. Tension, pressure yenye ilikuwa pale. Lakini hiyo yote tunapaswa kuimanage. Pako siku tutacheza vibaya, lakini timu kubwa unaioneaga hata wakati nacheza vibaya inafunga.
Mwalimu, naitwa Tobias Sebastian. Way forward sasa ya washambuliaji, mastrika wako wote wanne, Nchimbi, Yacouba, Sapong na Adha ambaye anacheza katika nafasi hiyo. Way forward kwa sababu tangu msimu umeanza tunasema tunafanya practice mazoezini, tunakuja katika mechi tunaona nafasi zinatengenezwa nyingi, wanashindwa kumalizia. Way forward ni nini sasa katika hili?
Hiyo ni kweli inakuwa issue kubwa. Na sana sana leo kipindi cha kwanza palipatikana naweza sema kama clear chances kama 3 hivyo za kufunga magoli, lakini hazimaliziwi. Nikizani tutakaa tunatulia, akili yetu natulia, tufanye assessment, tuangalie kweli kama au wachezaji wanafaa, wala kuna mbinu zingine inabidi wapewe, wala kuna possibility ya kutafuta wengine wachezaji wenye wanaweza ku make difference. Juu Mimi na believe sana sana kama pako machi mbili tatu zenye ziko nyuma ni mechi zenye tungemaliza urahisi mapema sana. Mechi ya Azam tungefunga goli na pita moya. Leo tungemaliza mchezo mapema sana, lakini gisi mchezo unaenda inabaki ile goli moja na pressure inaongezeka na mwenye mnacheza naye anapata confidence, afu na weye inakuwa shakashaka sasa. Unakuwa una miss hata vile vitu vidogo vidogo vyenye kawaida unafanya vizuri. Hiyo kabisa tushaona kama leo kabisa naitika inakuwa issue kabisa kwetu.
Mwalimu, tumeona tangu kuanza kumtumia kwenye mchezo uliopita akianza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana Deus Kaseke amefanya vizuri akiwa kama mshambuliaji wa mwisho ambaye alikuwa anacheza nyuma muda mwingine na Bertrand Nchimbi. Leo pia umemtumia katika eneo hilo hilo. Uliona nini kwa Kaseke, pengine na kiwango chake unakizungumziaje?
Naweza sema kama Kaseke anatupatia option, ni mchezaji mwenye anajua kushimama katikati ya watu na ni mchezaji mwenye anajua kuwa fasi sahihi muda sahihi, na ni mchezaji mwenye tulikuwa tunakosa sana masiku za mwisho, ule mchezaji mwenye anatokea nyuma anakuja kwa box wakati watu hawamtegemei. Juu wakati watu wanakimbia kwenye box pako wa striker pale, kila mtu anaangalia wa striker, lakini ule mtu mwenye anatokea nyuma anakuja kuingia box dakika ya mwisho, ule ndio mtu mwenye tulikuwa tunakosa na yeye, na tunaona kama Kaseke anavifanya vizuri.